Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Mheshimiwa Naibu Spika, ili kuhakikisha uchaguzi wa serikali za mitaa mwaka 2019 unafanyika kwa ufanisi, serikali imekamilisha maandalizi ya kanuni za uchaguzi zitakazotumika kuendesha uchaguzi huo. Kanuni hizo zimetangazwa katika gazeti la serikali la tarehe 26 mwezi wa 4 2019 kwa kupewa namba kama ifuatavyo. Tangazo la serikali namba 372 kuhusu kanuni za uchaguzi wa mwenyekiti wa mtaa na wajumbe wa kamati ya mtaa katika mamlaka za miji. Tangazo namba 371 linaruhusu kanuni za uchaguzi wa mwenyekiti wa kitongoji katika mamlaka za miji. Tangazo namba 373 linaruhusu kanuni za uchaguzi wa mwenyekiti wa kijiji, wajumbe wa halmashauri ya kijiji na mwenyekiti wa kitongoji katika mamlaka za wilaya. Na tangazo namba 374 linaruhusu kanuni za uchaguzi wa mwenyekiti wa kijiji, wajumbe wa halmashauri ya kijiji na mwenyekiti wa kitongoji katika halmashauri za miji. Mheshimiwa Naibu Spika, aidha serikali imehakiki maeneo ya utawala na kufanya mafunzo na mikutano kwa wadau wa uchaguzi huo. Vile vile serikali inaendelea na maandalizi ya ununuzi wa vifaa vya uchaguzi na imetenga kiasi cha shilingi bilioni 82 milioni 975 laki 994 na senti 148 kwa ajili ya kuendesha uchaguzi huo. Asante Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa Masoud Abdalla Salim, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru. Nina maswali mawili ya nyongeza kama yafuatayo. La kwanza, kumekuwa na hofu na malalamiko makubwa juu ya mbinu chafu ambazo zimeweza kujitokeza hivi karibuni wakati wa urejeshaji wa fomu kwa vyama vya upinzani kuambiwa kwamba viongozi hao, wagombea hao wa upinzani hawana sifa, jambo ambalo limekuwa likileta hisia mbaya kwamba Chama cha Mapinduzi kinataka kibaki pekee katika uchaguzi. Je, huoni Mheshimiwa Waziri, mbinu hii chafu ya kusema wagombea wa upinzani hawana sifa kwa hila na ujanja kutaweza kupelekea uchaguzi huu usiwe haki na huru, na kweli atakayeshinda mtatangaza? Kwanza. La pili, Mheshimiwa Naibu Spika, kumekuwa na taratibu ambazo zimekuwa zikiendelea hivi sasa katika baadhi ya maeneo kuanza kufanya kampeni kwa njia ya ujanja ujanja. Mfano pale Morogoro kumekuwa na uzinduzi wa Morogoro ya kijani, huku wakieleza kwamba tunaelekea chaguzi serikali za mitaa na vijiji na vitongoji, wakati uchaguzi uko Oktoba. Je, ni kwa nini basi matangazo haya, mabango haya na utaratibu unaofanywa kwa upande mmoja tu wa chama tawala usidhibitiwe na mapema ili kutoondoka na matatizo ambayo yanaweza kujitokeza?
Mheshimiwa Naibu Waziri, Ofisi ya Rais TAMISEMI, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru. Naomba nijibu maswali mawili ya nyongeza Mheshimiwa Masudi kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, kwanza hakuna mbinu chafu. Utaratibu wa uchaguzi wa serikali za mitaa utatangazwa tarehe na mwenye mamlaka. Uweke utaratibu wa kujiandikisha kwa muda utakaotajwa. Yatabandikwa majina kwenye notisi za matangazo, kila watu watahakiki wakazi katika mtaa husika na kijiji au kitongoji. Wataenda kwenye kampeni sawa kwenye vyama vyote, na uchaguzi utafika, watachaguliwa. Ila kwa sababu Mheshimiwa Masudi anajua kwamba watakaochaguliwa wengi ni wagombea wa Chama cha Mapinduzi, hiyo ndio hofu ulionayo, kwa sababu kazi nzuri ya Chama cha Mapinduzi ambayo imefanywa chini ya Dr. John Pombe Magufuli, miradi mikubwa ya kimkakati, rais ambaye ni wa mfano katika Afrika na dunia, anayekutana na makundi mbalimbali, uchaguzi ukitangazwa, uwezekano mkubwa kupata asilimia 98 wagombea wa Chama cha Mapinduzi ndio ambao unakutisha. Lakini tutaenda kwenye uchaguzi, watu wako wajiandae vizuri, kanuni zipo, kuna kamati za rufaa. Kama hujaridhika unaweza ukaenda mahakamani na ukapata haki yako, Mheshimiwa mbunge, usiwe na hofu. Jibu lako la pili, Mheshimiwa mbunge, Naibu Spika anauliza kuanza kufanya kampeni na CCM ya kijani. Hapa ni mipango ya Chama cha Mapinduzi. Chama hiki ni chama tawala, kinakagua utekelezaji wa ilani ya uchaguzi na kujipanga na uchaguzi ujao. Chama makini, chama kikongwe, lazima kiwe na mbinu nyingi kila wakati, na ndio zinachanganya watu katika kiwango. Mheshimiwa mbunge, kinachofanyika na CCM, wanaita wanachama wao, wanakagua kadi za wanachama, wanapata taarifa ya uchaguzi. Usitie hofu. Na hata hivyo ukiangalia Chadema, wale Chadema ni msingi, walikuwa Katavi, wameenda Rukwa, wapo kila mahali. Tuna taarifa hizo na wanafanya kazi. Sasa ndugu yangu mheshimiwa, Kama wewe hujajipanga usiondoe nongo wenzako. CCM ipo kazini, CCM ya kijani itaendelea kila mahali. Hata mimi bunge likiahirishwa nitafanya ukonga na kushauri anda kwenye chama chako, andaa mkakati. Watanzania wakae mkao tayari. Serikali ya Chama cha Mapinduzi ipo makini, imejiandaa. Sheria zitafuatwa, kanuni zitafuatwa na sheria zipo. Kama hujaridhika mahali popote, upo aggrieved, unaenda mahakamani. Lakini uchaguzi utakuwa uchaguzi mzuri sana. Hofu yako ni kutoe. Wananchi ndio watakaochagua. Wana macho wanaona, wana masikio wanasikia. CCM ndio habari ya mjini. Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika.
Waheshimiwa wabunge, naona swali hili limepata ushabiki mzuri. Mheshimiwa Oliver Semuguruka, swali la nyongeza.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika kwa kuniona niweze kuuliza swali dogo la nyongeza. Watendaji wa vijiji na mitaa ni muhimu sana katika uchaguzi huu, lakini kuna vijiji vingi havina watendaji. Je, serikali ina mpango gani wa haraka wa kujaza nafasi hizi kabla ya uchaguzi?
Mheshimiwa Naibu Waziri Ofisi ya Rais TAMISEMI, majibu.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya TAMISEMI, naomba nijibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Semuguruka kama ifuatavyo. Ni kweli uchaguzi wa serikali za mitaa ni muhimu, unasimamiwa na watendaji wa ngazi ya chini, wale watendaji wa vijiji na mitaa, watendaji wa kata na mpaka ngazi ya halmashauri. Na ni kweli kwamba kuna baadhi ya maeneo ambayo hayana watendaji hawa. Lakini mtoe hofu Mheshimiwa mbunge, huko utaratibu wa serikali. Bahati nzuri hawa ni watumishi wa serikali. Tunaendelea kuchukua hatua kwa ajili ya kuongeza kuziba mapengo. Ikitokea uchaguzi unafika eneo fulani kwenye mtaa fulani au kijiji hakuna mtendaji, wale watumishi wa serikali wakiwepo watumishi wa afya, walimu wanapewa jukumu, watasimamia, kwa sababu wote wanaitwa, wanapewa semina na mafunzo na wanaapishwa kiapo cha utii, alafu wanafanya kazi ya serikali, na wakimaliza kazi hiyo wanarudi kwenye majukumu yake ya kawaida. Asante Mheshimiwa.
Mheshimiwa Hatibu.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika. Mheshimiwa Naibu Spika, baadhi ya matukio yaliyojitokeza katika baadhi ya chaguzi za marudio ni lile tukio la wakurugenzi kujificha pale inapotokea wagombea wa vyama vya upinzani wanarejesha fomu na hiyo kuwakosesha sifa ya kuwa wagombea. Je, Mheshimiwa Waziri amesema Chama cha Mapinduzi kina mbinu nyingi. Je, hii ni moja kati ya mbinu mnayoitumia ili kuhalalisha ushindi wa haramu?
Mheshimiwa Naibu Waziri Ofisi ya Rais TAMISEMI, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya TAMISEMI, naomba nijibu Mheshimiwa Hatibu swali lake la nyongeza kama ifuatavyo. Mimi sikusema mbinu za CCM ni za ushindi safi, sio ushindi mchafu. Kwa hiyo sio mbinu chafu hizo anazungumza, ni ushindi safi, mipango, mikakati. Sasa naomba nirudie kumjibu Mheshimiwa Hatibu kwamba wakurugenzi wala hawajakimbia. Hakuna mkurugenzi aliyekimbia. Na ndio maana maeneo yote ambayo make wagombea wa Chama cha Mapinduzi walikuwa na sifa kuliko wagombea wengine wote, na walijua mapema kwamba singeweza kuchaguliwa, lakini mpaka leo hatuna taarifa ya nani anayesema kuna mkurugenzi halmashauri fulani amekimbia na amefungua kesi mahakamani kudai hiyo haki yake. Hatuna hiyo kesi mpaka leo. Kama amekimbia ongeza kulalamika, hatuna malalamiko officially. Ofisi ya TAMISEMI ndio inasimamia halmashauri zote nchini na mamlaka za mitaa. Hatuna taarifa ya hiyo kesi. Naomba nirudie, waheshimiwa wananchi wasitiwe hofu na watu ambao wanaogopa siasa za ushindani. Kinachofanyika hapa ni kushindanisha Chama cha Mapinduzi na kazi yake nzuri na vyama vingine ambavyo havijafanya kazi nyingine yoyote, na huenda wakifanya ni mambo madogo madogo sana. Mambo makubwa makubwa ya Tanzania haya yamesimamiwa na serikali. Kwa mnapopeleka wagombea, kwanza lazima utegemee mambo mawili, aidha unashinda au unashindwa. Ukishindwa kubali, na ukishinda mshukuru Mungu. Asante Mheshimiwa Naibu Spika.
Waheshimiwa wabunge, tuendeleze utamaduni wetu wa kusikilizana. Kama wewe ukitoa hoja yako inasikilizwa, basi sikiliza na majibu ya hoja yako. Mheshimiwa Joseph Roman Selasini, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru sana. Mheshimiwa Naibu Spika, utaratibu wa kutenga 10% ya mapato ya ndani kwa ajili ya vijana wa vijana, kina mama na walemavu umeonyesha kwamba katika baadhi ya mikoa fedha hizi zinatumika vibaya.
Kisha
Lakini baadhi ya mikoa kama Simiyu na Dar es Salaam wamebuni utaratibu wa kuwakopesha vijana na kuanzisha viwanda vidogo vidogo ambavyo vinajumuisha vijana, kina mama na walemavu kwa pamoja, na hivyo kuanza taratibu utekelezaji wa hii sera ya viwanda katika jamii. Sasa je, serikali haioni kwamba upo ulazima wa mawazo haya na utekelezaji huu wa Simiyu na Dar es Salaam kuenezwa katika mikoa mingine ili fedha hizi ziweze kusaidia kuanzisha viwanda vidogo vidogo kwa ajili ya kutekeleza mkakati wa viwanda?
Mheshimiwa Naibu Waziri, Ofisi ya Rais TAMISEMI, majibu.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba nijibu swali la Mheshimiwa Joseph Roman Selasini, mbunge wa Rombo kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, Mheshimiwa Selasini ni mjumbe wa kamati ya utawala ya bunge hili tukufu pamoja na Mheshimiwa Rokiza mwenyekiti na makamu mwenyekiti Mheshimiwa mbunge wa mkoa wa Tabora. Lakini wajumbe hao wa kamati hii tunawashukuru sana ofisi ya TAMISEMI. Kwenye bajeti iliyopita tumeshirikiana vizuri. Haya ni mawazo ambayo kamati ya utawala imeleta sisi na kupo wale Simiyu tumeenda na mimi nimetembelea kiwanda kile cha Chaki, lakini pia Dar es Salaam tunafahamu. Na juzi Jumatatu iliyopita nilifanya ziara katika mkoa wa Dodoma na wenyewe wamesaidia kununua mashine ya kutengeneza matofali na vijana waendelea kujiajiri. Naomba nitoe maelekezo ambayo itakuwa ni marudio. Tumetoa maelekezo 10%, 4% ile ya kina mama, 4 kwa vijana na 2 kwa watu wenye ulemavu au mahitaji maalum. Tumeelekeza badala ya kutoa fedha kwa vikundi mtu mmoja mmoja ambazo kimsingi hazileti tija. Lengo la kukopesha fedha hizi ni kuwasaidia kina mama na makundi haya muhimu ili waweze kuboresha maisha yao. Wakurugenzi wameelekezwa, makatibu tawala wameelekezwa ili ilete tija. Wanaweza katenga maeneo ya viwanda wakawakusanya vijana, kina mama na watu wenye ulemavu, na vile tumeshatoa kanuni ipo mtaani ili waelekezwe na wanapata mafunzo. Wakianzisha viwanda vidogo vidogo watajiajiri, fedha itapatikana, wataboresha maisha yao, lakini pia warudishe fedha ili makundi mengine zaidi yaweze kupata msaada na mchango wa serikali. Asante.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.